Na wajasiriamali wanawake wametakiwa kuzalisha bidhaa zinazokidhi viwango vya TBS ili kujihakikishia soko la ndani na nje la bidhaa zao. Rai hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. John Jingu wakati alipotembelea maonyesho ya bidhaa za wanawake wajasiriamali yaliyofanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama.
Soko ya bidhaa hizi yanapatikana na yanapatikana pale wananchi watajua kwamba kuna bidhaa hizi zina ubora huu, zinapatikana wapi. Sasa hiyo ni njia mojawapo, lakini wamefanya kazi nyingine nzuri zaidi, wamewaleta watoa huduma mbalimbali. Kuna washauri hapa wa biashara, kuna mabenki yako hapa kama mnavyoona, lakini kuna taasisi zetu hizo za serikali kama SIDO, kama BRELA, zinasajili, zinafanya kazi hapa hapa, kama TBS zinafanya kazi hapa hapa, lakini pia na taasisi zingine za binafsi.
Baadhi ya wajasiriamali wameeleza uhaba wa maeneo ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha bidhaa nyingi zenye ubora.
TBS lazima kuwa na jengo. Kuwa na jengo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo labda ningeshauri serikali ina majengo mengi tu ambayo yamekaa matupu, kushirikiana na SIDO wangejitahidi kuwa kuna majengo special ambayo yatusaidia wafanyabiashara wadogo kuweza kusindika na kufika vile viwango vya TBS.
Wananchi wa Tanzania bado wana ule utamaduni wa kununua vya ndani, kuthamini vya nje kuliko vya ndani. Bidhaa zetu zimethibitishwa na TBS, vina viwango vyote.
Wengi wameshasahau vyakula vya asili, hata utengenezaji wake hawajafahamu kwa sababu kizazi kipya hakifahamu.
Naye mwenyekiti wa wafanyabiashara wanawake Tanzania TWCC Mercy Sila amesema maonyesho hayo ni sehemu ya kutangaza bidhaa zinazozalishwa na wanawake wa Kitanzania, hivyo kuwataka kujipanga vyema kabla ya kuanzisha biashara.
Wamama wote hawa kila mmoja amezalisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa hiyo tuko hapa ili kina mama waendelee kuona wenzao wanafanya nini, wajifunze, lakini pia na wenyewe waboreshe uzalishaji wao.